Wasanii wengi wa hip hop nchini Tanzania wamekuwa wana ile competition ya kuendelea kushindana, kuonekana kwamba ni nani ambaye anawezekana akawa beta zaidi kuliko mwingine, especially kwenye namna ambavyo wamekuwa wanapeleka au wanakuwa wanafanya zile ngoma zao. Na always muziki wa hip hop umekuwa ni aina ya muziki ambao una namna ambavyo wewe unatakiwa uwasilishe, na uwasilishaji wake umekuwa ni wa kujiproud wewe mwenyewe kutokana na kile ambacho unakuwa unakifanya. Ndio maana kumekuwa kuna competition nyingi sana, especially kwenye hizi young generation rap ambazo zimekuja sasa hivi kama Young Lunya, ukimzungumzia Montra the Future, ukimzungumzia Young Killer, ukimzungumzia Lapcha na baadhi ya wasanii wengine wa hip hop ambao of course wanafanya poa sana. Lakini hapa juzi kati Montra the Future alikuja na kauli yake kusema kwamba kwenye young generation ambao wanajihusisha na masuala ya muziki hajamuona hata mmoja ambaye anaweza akakompete naye, kwamba amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Na let me remind you kwamba way back mwaka 2024 kulikuwa kuna kauli moja ambayo Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya aliongea akasema kwamba nchini Tanzania kwa na muziki wa rap hakuna kabisa ambaye anaweza akakompete naye. Sasa kulikuwa kuna wasanii wengi wa hip hop walijitokeza kujibu ile kauli. Alikuwepo yeye mwenyewe Montra the Future, akawepo Rosalie, akawepo Young Killer, au ni baadhi ya wasanii ambao walijitokeza kujibu kile ambacho Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya alivyo response kuhusiana na muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania kwamba umekuwa hauna mapokezi makubwa kama the way ambavyo wenyewe wanajiita kwamba Tanzania imekuwa ni kama vile kiwanda cha muziki kwa upande wa Afrika Mashariki. That's why ndio maana wamekuwa wanafanya poa sana. Sasa nikaona so kesi, ngoja nimtafute Msamiati ambaye ni moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana. Ametoa ngoma nyingi ambazo zimefanya poa kama vile Bibi Titi ambaye aliimba yeye pamoja na Young Lunya, akawepo na Country Wizzy mle ndani, akaja akaimba Mwafyale ambayo aliimba na Young Lunya na baadhi ya wasanii kutoka outside. Lakini nikamuuliza kuhusiana na kauli ya Montra the Future kwamba hakuna msanii wa hip hop ambaye anaweza akafanya poa kama the way ambavyo yeye anafanya. So kwake yeye anachukuliaje kauli hii ya Montra the Future kuhusiana na namna ambavyo anasema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii wa hip hop nchini Tanzania ambao wanafanya poa sana kuliko wasanii wengine? So tumsikilize kutokana na kile ambacho nimemuuliza, then tunarudi.
Motra ni aina ya msanii ambao kuna wasanii wa namna yake, sio mimi. Yani mimi siwezi kumjibu. Mimi kumjibu Motra ni kumuonea, ni kumuonea kabisa, yani kuonekana kwamba natakiwa kumjibu Motra ni kumnyima nafasi ya sehemu yake ambayo yupo. Ana game yake anayoicheza na mimi kuna sehemu ambayo nacheza na vision yangu. Tuko tofauti kabisa. Vitu tunavyoweka mezani na ambavyo anaweka wao ni tofauti kabisa. Mimi sio rapa wa marapa wao. Mimi naweza, mimi nashindana, mimi bingwa, mimi sijui Arusha, sijui nani na nini, hamniwezi. Mimi ni mtu wa jamii, wa jamii yangu, nchi yangu, dunia, ni mtu wa biashara na pake. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza lugha yoyote kwa namna yoyote. Kwa hiyo ubora wao wanaozungumza, mimi naposikia nacheka tu, nacheka kwa sababu utasema nini sasa? Unacheka tu.
So baada ya kumsikiliza Msamiati, wewe una ujumbe gani au kile ambacho amekisema Msamiati kwamba kile ambacho amekisema Msamiati kuhusiana kwamba Montra the Future ni bora kutokana na aina ya wasanii ambao anakutana nao kwenye game. Hajakutana na wale wasanii ambao ni konki. Akachukulia mfano kama akina, akajichukulia mfano yeye mwenyewe, anawezekana akasema hivyo, lakini akasema kwamba Montra the Future hayupo kwenye generation yangu mimi, bali yupo kwenye generation ambayo anaamini kwamba yeye ni moja kati ya wasanii wazuri ambao wanaweza akafanya poa. Je, wewe unachukuliaje kauli hii ya Montra the Future kuhusiana na hiki ambacho nimemuuliza? So achia ujumbe wako kutoka kwa site wa Instagram, tunatumia kama Mbayo TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayo TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na notification ambazo sisi tunakuwa tunaziweka mle. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JBC kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.